Hello, karibu tena katika chaneli yetu hii hapa ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Lakini siku ya leo ninakuletea utengenezaji wa mafuta ya mgando. Utajifunza kuhusiana na utengenezaji wa mafuta ya mgando mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata makala yetu na ili uwe wa kwanza kupokea notifications za taarifa zote zile ambazo tutakuwa tuna upload mtandaoni. Katika utengenezaji wa mafuta ya mgando, cha kuhakikisha ni kwamba kuwa na malighafi kubwa mbili. Kuna white oil pamoja na hii hapa ni macro wax. So unapokuwa na white oil, maana yake ile inasaidia kuleta mng'ao kwenye ngozi ya mtu, lakini macro wax kazi yake inafanya kutengeneza ule mgando, yani ile mafuta yawe na uwezo wa kuganda. Lakini baada ya hapo utaweka sufuria yako jikoni kama inavyoonekana pale. Baada ya kuweka sufuria yako jikoni, utaanza kuweka macro wax. Kumbuka macro wax ni kitu ambacho kimeganda, kwa hiyo unapokitanguliza jikoni maana yake unataka kiyeyuke. Na utakiweka jikoni, utakuwa unakoroga na mwiko na kitakuwa kinayeyuka taratibu. Lakini baada ya kuona kwamba macro wax imeyeyuka, lakini pia kuna mwingine anaweza akatumia ziko formula nyingi za kutengeneza mafuta ya mgando. Kuna mtu mwingine anaweza aka-apply macro wax then akaweka na white oil, mwingine akaweka na paraffin wax. Lakini formula rahisi ambayo mimi nimependa nikuletea siku ya leo ni ile formula ya kutumia macro wax pamoja na white oil. Hii inapunguza gharama, lakini pia unakuwa na malighafi kuu tatu tu. Hapo utakachokiongeza ni perfume peke yake. Kwa hiyo utadili na ile wax, utaikoroga mpaka itakapofika hatua ya kuyeyuka. Yamkini inaweza ikachelewa kuyeyuka, lakini hiyo isiwe shida. Lakini pale itakapoyeyuka, utaanza mara moja kumimina white oil. Maanake white oil ni kimiminika tayari ambacho hakihitaji tena kuyeyushwa. Chenye kiko tayari kimeyeyuka. Lakini kwa macro wax inakuwa ni kitu kigumu ambacho hakiyeyuka bado. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba imeshayeyuka tayari, baada ya macro wax kuyeyuka, tunamimina white oil. Baada ya kumimina white oil, utaepua mkorogo wako, utaweka chini. Baada ya kuweka chini, utaendelea kukoroga ukiwa pale chini. Utaendelea kukoroga mpaka kufikia hatua ya kuanza kupoa. Ukiona mkorogo wako umeanza kupoa, maana yake pale utakachokifanya utamimina perfume. Lakini kumbuka kwamba perfume hauruhusiwi kumimina wakati mkorogo wako ni wa moto sana. Kwa nini? Hiyo perfume yako itaungua na mwisho wa saa haitakuwa na harufu yoyote, haitasikika au haitanukia. Na kama ungekuwa unatengeneza mafuta tiba, hautaruhusiwa kuweka ile tiba kwenye mkorogo wako ukiwa wa moto, kwa sababu vile virutubisho vina uwezo wa kuungua na kupoteza uwezo wake kwenda kufanya kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, utasubiri yapoe, ndipo utaweka kirutubisho na perfume. Kama sio mafuta tiba, basi hautaweka kirutubisho, utaweka perfume peke yake, utakoroga angalau dakika 3 mwishoni, then utamimina kwenye vifungashio vyako. Mafuta yako mgando utasubiri yapoe, utafunika vifuniko, then yatakuwa tayari kupeleka dukani. Na kuomba pia usubscribe kwenye akaunti yetu